Huyu hapa Dr. Tulia,
Mkiambiwa msikilizeni mbunge mwenzenu, msikilizeni mwelewe hoja yake. Kwani mnapenda kudakia dakia kila wakati? Msikilizeni mwenzenu Chief Whip. Hebu hakikisha watu wako ukishaona wanapiga kelele, mimi nakuruhusu nyanyuka, waambie hivi, ndo wanasikia hao.
msomi aliyetulia kweli kweli, mwenye ubongo uliomeza madude mengi magumu ya sheria. Mwandaaji na mwandishi wa simulizi hii maalum ni mwandishi wa habari wa taifa MHT Brighton Masalu, na msomaji wako maalum ni mimi Fadhili Komba, sauti ya mamlaka SM. Na hii ni UhondoTV kutokea jijini Dodoma. Niliposhika kalamu tayari kuandika hiki unachokisikiliza, ghafla jambo la ajabu likanipata. Ona unavyoanza kubashiri moyoni, jitulize bwana. Ni hivi, vidole vilianza kutetemeka na kutokwa na kale kajasho kana kuwapata wengi kwenye mtihani wa darasani, hasa ukiwa haujasoma na kujua kama siku hiyo ni pepa. Tena somo la mwalimu mkali kweli. Nikaanza kufikiri nimpe nomino ipi kwa waliokwenda shule. Nikaandika mbobezi nikafuta, nikaandika mtaalamu nikafuta, na awamu hii nikaichana kabisa karatasi na kuitupilia huko. Nimpe jina gani huyu kiongozi ambalo litaendana sawia kabisa na uzito wa ujazo wa madude aliyosoma kichwani mwake? Niliwaza kwa muda kidogo, huku nikitafuna haraka haraka ile bigiji ambayo sasa ilishaanza kuisha ule utamu wake. Hadi hivi sasa unaposikiliza simulizi hii tamu ambayo imeandikwa na mwandishi wa habari wa taifa Brighton Masalu, alikosa kabisa jina la kumpa na kuishia kumtambulisha tu kwa lile jina la usomi, kwa sababu Dr. Tulia Ackson ana mengi kichwani mwake. Ubongo wake umebeba magumu ya sheria. Huko mbele utakubali tu mziki wake, ila usibaki mdomo wazi, maana nzi nao hawana dogo. Basi bwana, kiongozi huyu mpole kwa kumtazama, mtulivu kwa kumwangalia, mnyamazifu kwa kumuona, mcheshi kwa kumsikiliza, na mwenye uso uliopambwa na tabasamu na nuru ya furaha kila wakati. Dunia ilisikia kilio chake kwa mara ya kwanza kitokea tumboni mwa mama yake mnamo Novemba 23 mwaka 1976 huko kata ya Bulyaga, tarafa ya Tukuyu, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Jumatatu ya Januari 9 mwaka 1984, mapema asubuhi, anga likiwa limemezwa na ukungu mzito, ndege wakiimba huku wakiruka kutoka tawi moja kwenda jingine wakifurahi mapambazuko na kukaribisha rasmi siku mpya. Dr. Tulia alikuwa ametulia barabarani akiambatana na mmoja wa wazazi wake, wakiusaga mchanga wa njia hiyo ya vumbi, huku maji ya umande yakiipa tabu miguu yake, na kuifuata mahali ilipo shule ya msingi Mabonde na kujiunga darasa la kwanza. Mwaka 1990 Dr. Tulia alihitimu elimu ya msingi na kujiunga na masomo ya sekondari katika shule ya wasichana ya Loleza. Kuanzia mwaka 1991 hadi mwaka 1994 ambapo alijiunga na shule ya sekondari ya Zanaki kwa elimu mtambuka, yani advanced level, au tamka tu A level kwa lugha yenu mliozoea. Akiwa amejaza shauku kubwa ya kufika mbali maishani, mwaka 1998 Dr. Tulia kwa moyo wa dhati aliruhusu miguu yake mfikishe kwenye kile kilima chenye ukijani tulivu pale jijini Dar es Salaam, maarufu kama University of Dar es Salaam au UDSM, au Mlimani kwa lugha yenu vijana wa kisasa, ambapo mwaka 2001 alihitimu shahada ya kwanza ya sheria, yani bachelor degree in law, au fupisha tu LLB. Sijui kama nimepatia, wanasheria mtanisamehe. Hapa nataka niseme Alipohitimu shahada ya kwanza, Dr. Tulia alianza kufundisha kama postgraduate assistant teaching. Wasomi mnajua mambo yenu bwana, tusiwaingilie. Kuanzia mwaka 2001 na baadaye kupanda nafasi ya mkufunzi msaidizi, yani assistant lecturer mwaka 2004, na baadaye kuhitimu shahada ya pili ya sheria na kisha mkufunzi mwandamizi baada ya kumaliza shahada ya uzamili, yani master's degree, na hatimaye shahada ya uzamivu, yani doctorate of philosophy, wenyewe wasomi mnaita PhD, mtajua wenyewe, ambayo alimaliza mwaka 2007 katika chuo kikuu cha Cape Town nchini Afrika Kusini. Vijana wa mjini mnakuita bondeni au kwa Madiba. Dr. Tulia aliendelea kuchanua katika eneo hilo la sheria, ambapo kuanzia mwaka 2009 hadi mwaka 2012 alikuwa msimamizi mkuu, yani dean wa taaluma na mambo mbalimbali ya wanafunzi katika shule ya sheria School of Law, chuo kikuu cha Dar es Salaam hadi Disemba mwaka 2014. Mnamo Septemba 15, Dr. Tulia aliteuliwa kushika wadhifa na nafasi nyeti kabisa ya naibu mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Deputy Attorney General, nafasi aliyodumu nayo kwa muda wa miezi miwili tu, kwani baadaye alichaguliwa kuwa mbunge wa lile bunge maalum la katiba, akiwakilisha kundi la wasomi wa elimu ya juu, watu na ngekewa zao bwana. Sio wewe ukimaliza diploma yako ya mitishamba, watu hatukohoi mjini. Hapa nimechomekea tu bwana. Ehe, hebu tuendelee. Mwaka huo huo wa 2015, hayati Dr. John Pombe Magufuli baada ya uchaguzi mkuu alimteua kuwa mbunge, ambapo aligombea nafasi ya unaibu spika hadi mwaka 2020 ambapo alijitosa kuwania ubunge wa jimbo la Mbeya mjini na kuibuka kidedea. Sasa nikuulize kitu. Unajua Dr. Tulia amesoma sheria za aina ipi na ipi? Unajua amefanya kazi zipi za kisheria katika taasisi, makampuni na mashirika ndani na nje ya nchi? Unajua ni kazi gani alizofanya nje ya siasa akitumikia taaluma yake ya sheria? Unajua hadi sasa anafanya kazi zipi za kisheria? Pia unajua machapisho yake kadha wa kadha ya kisheria? Huyu mama amemeza mengi kichwani jamani. Usikose kufuatilia mfululizo wa simulizi hii maalum na tamu iliyoandikwa na mwandishi nguli Brighton Masalu na kusomwa nami Fadhili Komba, ya Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbobezi na msomi wa masuala ya sheria ngumu na nzito mno. Mwandaji na mwandishi wa simulizi hii maalum ni mwandishi wa habari wa taifa MHT Brighton Masalu, na msomaji wako maalum ni mimi Fadhili Komba, sauti ya mamlaka SM, na hii ni Uhondo TV kutokea makao makuu ya nchi. Hapa nazungumzia jijini Dodoma.